Na Tanasha Donna nowadays amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa sana ama kuzungumzwa mara kwa mara kutokana na kwamba ye mwenyewe maisha yake sasa hivi ama lifestyle yake ilivyo, ni mtu ambaye anajiweka sana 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 karibu na mitandao, tofauti na vile ambapo alikuwa bado hayuko kwenye, I mean alikuwa kwenye penzi na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi hali imekuwa ni tofauti kidogo. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, kipindi kile ni kwa kuwa ni alikuwa na respect ama alikuwa na heshima kwa kuwa alikuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious ama ni vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvioni kipindi kile, la sasa hivi ndo vimekuwa vingi sana na vinafumuka kwa wingi, na maana watu wengi wanapata kumfahamu who is really Tanasha sasa hivi na sio kipindi kile alivyokuwa na date na Diamond, kutokana na kwamba mambo yake mengi sana na expose kwenye mitandao ya kijamii, though ni mambo ya kawaida I can say ya mziki wake na vitu vingine kama hivyo, lakini familia, mtoto wake mara nyingi sana huwa ana hide vitu kama hivyo. Na tumepata kuona kwamba Tanasha ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye anajiachia sana sasa hivi kutokana na vitu ambavyo anaviposti, lakini anavizungumza. Unajua kwenye interview juzi alizungumzia kila kitu kuhusiana na penzi lake katika na Diamond, kuhusiana na familia ya Diamond. Kwa baada ya vile watu wakasema, kumbe Tanasha ni mtu wa aina hiyo, kumbe kwamba kwa nini ameamua kufunguka hivi, kwa nini ameamua kusema kila kitu na vitu vingine kama hivyo. So akamchukulia kwa upande mwingine kabisa, kwa maana nyingine, lakini yeye ilikuwa ni yake ni njema kabisa, ili watu wajue kwamba nimetoka kule kwa sababu gani, na kama unavyofahamu kwamba upande wa pili mpaka sasa hivi umenyamaza. Anyway, sitaki kuzungumzia hayo, lakini issue kubwa ni kwamba unakumbuka kwamba Tanasha jana alienda live, na yeye ni mara yake kama ya ngapi kwenda live. Anapenda sana kwenda live na kuongea na mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine, na hiyo inakuwa kama ni burudani kwake. Unajua hauwezi ukajibu comment ya kila mmoja, huwezi ukamfurahisha kila mmoja, ila unapoenda live unapata muda mzuri sana wa kujibu baadhi ya vitu, kwa sababu mtu anakuwa anakuuliza pale, unakiona na unaweza kukijibu. Lakini vile vile unaweza ukaongea na watu kupitia live. Kwa wasanii wengi sana wakitaka kuzungumza na mashabiki zao, wakitaka kuwaona na mashabiki zao, hii ni njia pia ya kuweza kuonana. Wanaingia live, wanatangaza kabisa kwamba leo muda fulani nitakuwa live, na kweli kabisa watu wanapanga ratiba zao mpaka muda fulani, kama ni saa 2 au saa 3 wanakuwa wanaenda live kwa ajili ya kuonana na msanii wao na vitu vingine kama hivyo, na maisha mengine yanaendelea. Kwa hili pia amelifanya Tanasha jana. Sasa reaction ya jana kwenye live yake imekuwa ni ya tofauti kidogo, kwa sababu ilionekana fulani hivi kama kuna jamaa fulani ambaye anaongea naye na watu wakadis na kusema kwamba huenda huyu atakuwa ni mpenzi wake, na kama atakuwa ni mpenzi wake, je, Diamond yuko katika wakati gani right now? Kwa sababu najua ex ni ex tu, hata kama umeachana naye kuna yale maumivu fulani hivi unayapata endapo ukimwona mwenzio yuko na mtu mwingine au ana move on bila hata kujali wewe ama ni vipi. Unajua, unaona kabisa da, japokuwa sawa ilikuwa vile labda mmeachana kwa magomvi ama ni nini, lakini kidogo inakuwa inaumiza na kidogo inakuwa sio nzuri, unajua. Kwa watu wengi sana wakasema da, Diamond itakuwaje kama ni kweli Tanasha iko hivi, je, itakuwaje? Lakini kwa upande mwingine watu wengi sana walimsifia huyu jamaa na kusema kama Tanasha uko na huyo jamaa basi ni mtu ambaye ni mzuri kusema kweli, ana muonekano mzuri na vitu vingine kama hivyo. So wengi wakampongeza sana kwa hatua ambayo maybe atakuwa ameichukua Tanasha na vitu vingine kama hivyo, unajua. Sasa kuna wengine wakasema nilisema, kuna mtu anatamani Tanasha, kuna mtu anamtamani Tanasha, unajua. Au mwingine anasema da, Tanasha ungetulia kwanza. Kwa ni kwamba watu wengi sana wanahisi labda huenda ni kweli ni vile yani wanafanya nini, wanadate wako kwenye mahusiano, kutokana na kwamba alienda pale live akaongea naye na vitu vingine kama hivyo. Sasa unavyojua sisi watu tukiona tu huwa tunatazama kwa jicho lingine zaidi, unajua, japokuwa huenda wao ni shabiki yake tu wa kawaida, ni mtu na shabiki yake, ila ndio hivyo watu tumepeleka kwa upeo mwingine kabisa, unajua. Kwa wengine wanasema da, huyu guy yuko amazing, unajua, so Tanasha utaenjoy zaidi. Wengine wanasema da, ni handsome Tanasha, unajua. Wengine wanasema huyu jamaa ni fire. Kwa yani ni kwamba wameona kama Tanasha ni kweli ameenda hapo, basi hiyo ni right choice. Lakini wengine wanasema kwamba mbona kama unajua, mbona kama ungetulia kwanza kidogo, sababu haya mambo hayataki pupa. Of course sasa watu wamemfananisha au wamemcompare yule jamaa, je, anaweza akawa kama ni kweli yuko kwenye mahusiano na huyu Tanasha, je, anaweza akawa yani ni kama ana mfanano au anaweza kafanana na Diamond. Sijajua sasa hapa mafansi wamechukulia kimfanano upi, je, kitabia ama ni aje, ni vipi, au swaga au ni vipi, yani zinaweza zikawa zinafanana na Diamond ama ni vipi? Mimi sielewi wamecompare kitu cha aina gani.
Sasa washaanza kumfananisha na Diamond kwamba ni nani handsome, ni nani hivi na hivi, ni nani atakayemfuata Tanasha, lakini naona comment nyingi sana zinakuja kwa huyu dubwana huyu mpya ambaye anaonekana hapo. Of course comment nyingi sana zinaenda hapo kwamba ana muonekano mzuri, ni handsome kuliko Diamond, ni nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata hapa na hope tukianza kufanya ile shindano Diamond na huyu jamani, nani mzuri zaidi wa kumfiti ama ni nani handsome ambaye atakayemfiti Tanasha, basi utaona kabisa huyu jamaa atachukua marks nyingi sana. Though uzuri huwa haumati sana kwenye relationship. All kinachoangaliwa ni tabia na vile vile uelewa wa mtu na mapenzi ya mtu na vitu vingine kama hivyo. Lakini hili sasa, kama unavyojua, watu hawawezi kunyamaza, kwa wameliweka na hili kama kuwa kama ni challenge kwamba watu wanamfananisha huyu jamaa pamoja na Diamond, je, ni nani handsome? Lakini tukirudi kwa upande mwingine, utakumbuka kwenye interview aliyoifanyaga Tanasha, aliulizwaga kule Kenya, aliyoifanyaga hivi juzi kati, aliweka ukweli wote. Aliulizwa kwamba inakuwaje kwa habari ya mahusiano tena vitu vingine, akasema kwamba yeye kwa sasa hivi ataendelea kustay single, hana mpango wa kuingia kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Vitu ambavyo amevipa kipaumbele yeye ni familia yake, mziki wake na vitu vingine kama hivyo, lakini habari ya mahusiano tena yeye ameiweka pending na amesema labda habari ya miaka 5 au 4 au 3, kutokana na kwamba anaamini kwamba mtoto wake atakuwa yuko katika level nzuri, hata kama akiingia sehemu nyingine basi haitomuaffect mtoto wala yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi anataka awe kwanza mwenyewe, afanye mziki wake, ale mtoto wake, angalie familia yake na Mungu wake, kwa hivyo vingine vya ziada basi vitafata baadaye, kwa sababu sasa hivi ukimchanganya mtoto kamletea baba mwingine pale, inakuwa unakuwa bana we, inakuwa sio picha nzuri. Of course na mtoto ni mdogo, hata mwaka hajafikisha. Kwa amesema anahitaji muda kidogo. Sasa kama alisema hivi anahitaji muda, alafu sasa hivi tunaona mapicha picha haya, japokuwa mwenyewe hajathibitisha, ila tu unajua watu wengi huwa wanaanza kuhisi, na kama kitu ni cha kweli basi huko baadaye kinaonekana kwamba ni cha kweli, lakini kama ni cha uongo unaikuta tu nacho kinaishia huko huko chini kutokana na cha uongo. Sasa hatujui kwenye hili kuna ukweli gani, japokuwa watu wamezoom na wameangalia kwa mbali zaidi wakaona kwamba huyu jamaa atakuwa na affair kidogo na Tanasha. Lakini kuna jambo lingine kwamba kama ni kweli huyu jamaa atakuwa na mahusiano na Tanasha, basi yeye atakuwa ameingia kwenye familia ambayo isiyo ya Kiswahili, namaanisha isiyo ya Kiswahili kwa sababu jamani inasemekana ni mtu wa nje huko, ni Marekani, alafu Tanasha ni vile kama unavyomuona ni classic girl, yani ni classic, nazungumzia ni kwamba ni mwanadada ambaye ni naye ana mambo ya kizungu, ana mambo yake ya kizungu, sio Mswahili. Kwa watu watakuwa wanasema kwamba atakuwa basi ameepuka baadhi ya mambo ya Kiswahili Swahili ama baadhi ya mambo ya Uswahili ambayo aliyakuta huku TZ ama Dar es Salaam kwenye familia ya Diamond ambayo alimuumiza kichwa ama yalimpa pasua kichwa. So hayo yote ni mambo ambayo yanasemekana. Of course kuna ujuaye ukweli, ukweli huo unasemwa na wahusika siku zote. Kwa hiyo hatujui kama ni kweli ama ni vipi, na mwisho wake utakuwaje na mwendelezo wake utakuwaje. We all don't know, lakini tunasubiri kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa sababu ukweli haufichiki, ila si kile ambacho tunakihisi ndio hivyo. Na hii ni wengi sana wamezungumza kwamba oh, mbona hivi Tanasha hivyo, Diamond atakuwa kwenye wakati gani? Lakini ndio hivyo, watu washaanza kumfananisha kwamba je, huyu na Diamond nani ni handsome? Na wewe nakuachia hapa mtihani kwamba unavyomwona huyu jamaa na Diamond ni nani handsome, lakini kwa upande mwingine unahisi ni nani atakayemfiti vizuri Tanasha, kutokana na kwamba Dai alikuwa na mambo ya Kiswahili, lakini huyu jamaa ni Marekani. Unajua Marekani kule mambo ya kizungu mengi, hata mahusiano yao wanavyoendesha ni uzungu uzungu na mahusiano mengi sana yanadumu kuliko sisi huku wa Bongo ama wa TZ. So unajua una kitu cha kucomment hapo, mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari? Utaenda hapo kwenye uwanja wa comment, endelea kutufuatilia kwa namna moja nyingine, kutaendelea kukupa zile habari ambazo zinapaswa kutolewa ama zinakupasa kuzipata kwa wakati sahihi kabisa. Sina la ziada, basi endelea kushare, kulike na kucomment pia. Nikutakia wakati mwema.